Mtazamaji wangu, tusalie kaunti hiyo ya Kiambu, lakini sasa tuelekee eneo la Kikuyu tujue wanasema nini kuhusu uteuzi wa gavana wao wa zamani William Kabogo, na ambaye muda wa saa 9 na dakika 10 hivi atakuwa katika kiti moto mbele ya kamati teuzi ya bunge. Tuwasikilize.
Kabogo hii pressure hawezi tuliza, hii Kabogo hii pressure ya mlima hawezi tuliza kwa sababu ni kama hana impact hivi. On the other hand, Kabogo ni kama kwa kusema namuona ni kama yes yes man, ile kazi yote anaweza pewa anaweza itikia. Kabogo siku hizi hana uzito, hana ni kama he is just siku hizi ni normal person, hana uzito ataleta kwa Mount Kenya. In the impact ya kuletea mtu mwingine kitu kwa kikapu. Mlima ni kama hauna ushawishi katika mlima.
Kwa kusema ukweli kuhusu former governor wa Kiambu kupewa kazi ya uminister, sioni kama kuna faida yote wa Kenya tutapata, kwa sababu wenye walikuwa kwa viti sio kusema walishindwa na kazi. Hapana, hawakushindwa na kazi. Hii ni jama lilifanyika kwa watu fulani, wawekewe watu wapo ndio wasikana pamoja. Kwa hivyo kuchaguliwa kwa Kabogo hakuna faida wa Kenya tutapata, na ingekuwa ni furaha yetu sisi wananchi kwa jumla kama tungepata watu mpya ambaye hawajawahi kuwa wa serikali, hao ndio watakuja kunyorosha nchi yetu na kuweka nchi yetu kwa njia inayofaa. Lakini hawa wazee wazee wanaletwa na UDA kwa serikali, hakuna faida wa Kenya tutapata, kwa sababu wenye walikuwa hapo hawakuwa wameshindwa na kazi, na tulipigania uongozi kwa chama ya UDA. Sasa tunachukuliwa watu wengine kutoka nje, tunakuja kwa chama na hakuna siasa tulifanya tukiwa pamoja.
Ninashukuru sana kwa uteuzi wa William Kabogo ambao alikuwa gavana wa zamani katika kaunti ya Kiambu. Tunamfahamu vizuri sana wakati alikuwa gavana katika kaunti ya Kiambu. Kuna kazi ambayo alifanya mzuri sana ya kuhakikisha kwamba kaunti ya Kiambu ilikuwa inaendelea mbele. Kwa hivyo kwa ile wizara ambayo amepatiwa, tuko na imani na yeye ya kwamba atafanya kazi, kwa sababu yeye ni mtu wa kufanya kazi, na pia atasaidia serikali ya William Ruto kuweza kutimiza ahadi zake kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tuko na imani na yeye kabisa.
Tulifurahia venye amepatia Kabogo, at least tumeona Kiambu tumekumbukwa. Na mimi upande wangu, kwa maoni yangu, upande ya Kabogo, ningeona kama angepatiwa kiti ya CS ya hospitali angetusaidia sana, sababu ni mtu tunajua kibabu yake ya kazi, angetusaidia sana juu tunateseka sana na hii mambo ya hospitali sana.